Mheshimiwa Spika, napenda nimuulize Mheshimiwa Waziri, umekuwepo utaratibu wa Waafrika wote kutoka nchi mbalimbali wanapotaka kuja ndani ya Tanzania na usafiri wao binafsi wanaingia kwa kupata permit katika mipaka yetu. Je, ni kwa nini Wazanzibari ambao wanataka kuingia na magari yao Tanzania bara kwa ajili ya matumizi na kurudi Zanzibar hawapati ruhusa hiyo, na badala yake mikoa wanawekewa vikwazo kuingia na magari yao kwa matumizi binafsi na baadaye kurudi nao Zanzibar? Ni kwa nini?
Sijui kama hilo ni la Wizara ya Fedha au ni la wapi. Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha na Mipango, majibu tafadhali, Dr. Ashatu Kijaji.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Hatibu kama ifuatavyo. Amesema vizuri Mheshimiwa Hatibu, lakini angetusaidia pia hata yeye wakati ameingia Tanzania bara, ameingia na gari lake, alipewa pamiti kwa ajili ya kuendesha gari lake hilo huku Tanzania bara. Lakini Mheshimiwa Spika, niliambia bunge lako tukufu, kwa nini tuko katika mkanganyiko huo? Nimekuwa nikisema siku zote ninaposimama hapa kwamba Tanzania, Mamlaka ya Mapato Tanzania huku Tanzania bara na Mamlaka ya Mapato Tanzania visiwani wanatumia mifumo tofauti ya uthaminishaji wa mizigo. Ndiyo maana magari yanapopita Zanzibar kuja huku Tanzania bara lazima yafanyiwe uthamini upya ili kujiridhisha na kodi ambayo imelipwa ili kuleta fair competition kwenye biashara zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hilo linafahamika vizuri na nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kutoka Zanzibar. Wengi wao katika hili hawakubaliani. Kwa hiyo mimi niombe tu tuweze kukubaliana kwenye jambo hili ili tuondoke kwenye mkanganyiko huu na tuweze kuwahudumia watu wetu vizuri.
Nilishakutaja Mheshimiwa Frank Mwakajoka.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii niweze kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nakumbuka mwaka 2017-18 serikali ilitenga karibuni bilioni 900 kwa ajili ya shughuli za maendeleo kwenye Wizara ya Fedha. Na fedha hizi Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, zilikuwa zinakwenda kutoa elimu kwa walipa kodi wa Tanzania. Na sasa hivi kumekuwa na kero kubwa sana ya kodi kwenye nchi hii na biashara nyingi zinafungwa katika taifa hili. Je, serikali imejipanga namna gani namna ya kutoa elimu kwa walipa kodi ili Watanzania hawa waweze kujua wanalipa kodi kutoka kwenye faida au wanalipa kodi kutoka kwenye mtaji, kwa sababu elimu hiyo hawana mpaka sasa hivi Mheshimiwa Spika. Asante sana.
Elimu ya mlipa kodi, ufafanuzi Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Mwakajoka kama ifuatavyo. Kwenye jibu langu la msingi nimeelezea elimu ya kodi hutolewa katika ngazi mbalimbali. Kuanzia ngazi ya taifa, Mamlaka ya Mapato Tanzania hukaa na wafanyabiashara kuwapa elimu ya kikodi physically, yani uso kwa uso, lakini pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Lakini pia hata sisi viongozi wakuu wa Wizara ya Fedha tumekuwa tukizunguka katika mikoa mbalimbali kukutana na wafanyabiashara na kupeana elimu ya kikodi tukiwa na wataalamu wetu wa kikodi. Lakini pia kila mwezi wakuu wa mikoa huwa na mabaraza ya biashara kwenye mikoa yao, hukutana na wafanyabiashara na kutoa elimu ya kikodi, wataalamu wetu wa kikodi wanakuwepo. Vile vile wakuu wa wilaya wanakutana, wana mabaraza ya biashara ya wilaya ambapo hukutana na wafanyabiashara, wataalamu wetu wa kodi wakiwepo, na elimu ya kikodi hutolewa. Nitoe wito kwa Watanzania, kwa wafanyabiashara wote kuchukua jukumu la kuhudhuria mikutano hii ili waweze kupata elimu ya kikodi na kero zao mbalimbali za kikodi ziweze kutatuliwa. Mheshimiwa Spika, lakini Mheshimiwa Mwakajoka amesema biashara nyingi zimefungwa. Hili ni swala ambalo linaongelewa katika ujumla wake. Nilishaliambia bunge lako tukufu, kufungwa na kufunguliwa kwa biashara ni jambo la kawaida katika biashara zote katika mataifa yote duniani, sio kwa Tanzania.
Peke yake, na nilishaeleza reti ya biashara kufungwa ni ndogo kuliko reti ya biashara zinazofunguliwa. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Mheshimiwa Rukia, swali la mwisho kabisa la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nami kunipa nafasi ya kuweza kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha suala la nyongeza. Mheshimiwa, nilitaka kujua kwa sababu mbunge ana haki ya kuleta gari yake kwa kupitia exemption, kama mbunge ana haki ya kuileta Tanzania bara au Tanzania visiwani. Ni kwa nini basi anapoleta gari yake Tanzania visiwani, akiileta bara hawezi kupewa namba ya hapa mpaka anaambiwa ilipie difference?
Swali linahusu waheshimiwa wabunge kutoka Zanzibar. Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Rukia kama ifuatavyo. Nimeshaeleza changamoto ya kimfumo tuliyo nayo. Unapopewa namba ya Tanzania bara, maana yake gari ile inasajiliwa kutumika Tanzania bara. Kwa hiyo kama inasajiliwa kutumika Tanzania bara na utofauti wa kimfumo niliyoueleza, ni lazima tuweze kuthaminisha gari yako sasa inasajiliwa Tanzania bara, tukupe namba ya Tanzania bara na uweze kulipia utofauti ule wa kodi uliopo kwa sababu ya mfumo wetu wa utofauti kati ya mamlaka mbili hizi, ili gari lako liweze kutumika Tanzania bara.
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, bleach, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagala Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop. Karibu upendeze.